Na mi sina sauti ya kutishia mkubwa. Joho ni mkubwa wetu na tunamtambua, si ni kweli? Ni wangu, mi sijamwandika kazi bro. So ni mkubwa hapa Kenya na ako kwa department fulani, na mi nataka ni muinform social media haiwezi kuwa ban, na public participation ndio tunajua weakness iko wapi. Atuache tujieleze kile ambacho kinatuumiza, tuambie Wakenya, si ni kweli? Unataka nipige nduru, si ukuje hapa. Unataka nipige nduru?
Uko sawa, uko sawa mheshimiwa.
Wewe. Okay. Alafu mi nimemalizana na Joe, watu wache tukue open na tuongee zile vitu ambazo zinatukumba. Hii kitu haikukuja for granted, haikukuja for TikTokers. Hii kitu haikukuja juu ni Jacaranda ama Nairobi mzima. Hii kitu iko na maana yake. Public participation sio Kenya, sio Nairobi peke yake, iko Kenya nzima. Every county utapata hii inaendelea. Tafadhali hatuache tuendelee na biashara. Ya pili, nataka niongelee Ruto. Ruto anasema tumpatie muda na tumzidi kumpea muda afanye kazi. Nataka nimwambie hata simtaki mimi. Simtaki hata saa hii, hakuna hata muda ninamuongeza. Juu amefanya na rais His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta for 10 good years and he was performing. Mbona hakuperform within those years? Saa hizi ako kwa ofisi ashachukua almost inaelekea 3 years. Tunaelekea election by 2026, 2027. Amefanya nini? Tukizidi kumpea 5 instead ya hizi 13, si ni kama waste? 13 na 5 gani mingi? Ruto is not performing. Point blank. Ruto is not performing. Na ya pili, Ruto is tribalic. Na ndio maana tuko nyuma. Ruto amefungua vita na kabila fulani hapa Kenya. Na ndio maana tuko nyuma. So anataka malize vita yake ndio sasa rudi kwa development. Tutamtoa by 2027 tuweke mwenye anafanya kazi then amalizane kivita ndio akuje next. Mr. Speaker, hata 1 minute ni mingi, asante.
Thank you, thank you, thank you.
Mr. Speaker, la kwanza kama sijaongea, hii bunge hii ni bunge ya nguvu sana ambayo inafuatiliwa na whole world. Ningependa kuongea kwa mada ya kwanza about Gachagua anataka kutoboa siri za Ruto. Mimi nataka kusema hivi. Hao watu pale walianzia wawili hatukuwa. Na ya ukweli kwamba hata kama mwanamke anakutusu wewe ni umbwa na analala na wewe, si nyote ni umbwa.
Aye ndio
So hiyo siri ambayo nataka kutoboa, mimi nataka kusema hivi, walikuwa wanafanya watu wangapi? Watu wawili. Na tunataka kuona au mtata ambaye tunasikia anataka urais. Akikuja na Gachagua Western, asifike hata asipite Kakamega, abakie huko.
Wewe ndio unasema ama watu wa Western?
Tumesema hivyo.
huyu ni spokesperson.
Kama nataka running mate, asiletee Gachagua.
Sema wewe ndio unasema.
Huyo ametumwa na watu wa Western bwana.
Order members, order members, kama kuna issue,
So, Mr. Speaker, ni protect tafadhali. Ni protect Mr. Speaker. Mimi ndio naongea Mr. Speaker.
honorable members, hatuwezi endelesha bunge namna hiyo. This is not a political realm.
Hawa watu ambao wanasema Gachagua Gachagua hawa. Na wanaongea about Ruto saa hii. Ni hao ndio waliletea Ruto na Gachagua. So sisi wa ODM ambao tumeingia kwa serikali, tumeja kuwasaidia kazi. So mwache pia sisi tupige kazi, tuchape kazi mpaka vile tutachoka. Nitakuwa brief sana Mr. Speaker.
Juu point hakuna.
Point yangu ya mwisho about Joho ambaye watu wanasema tena threat is not threatening. Mkiangalia sasa hii ODM since independence, ODM ndio chama ambayo ni chama ambayo iko bold kushinda chama zote. So anajaribu protect chama yetu. Asante sana, mimi sitaongea mingi.
Asante sana. So tunachukua
Hata uchukue nini uweke, tunakuambia Gachagua tutakufuata, na sitachoka kukuambia Gachagua. Ninaambia Mheshimiwa Rais Ruto, Gachagua akuwe home arrested, akuwe home arrested. Hatutaki mtu ambaye anatapatapa hapa hivi. Gachagua alitafuta kitu inaitwa sympathy, akakuja na mke wake wakaanza kumwaga machozi, wahurumiwe na Wakenya. Wakenya hawakuwahurumia. Leo hii Gachagua Ati Gachagua anajaribu, alikuwa na vile alikuwa anajaribu agonganishe wa Kenya. Gachagua, acha nikwambie, hata watoto wa nasari hawezi enda maandamano kwa sababu yako. Hata watoto wa nasari hawawezi. Hata mimi siwezi toka ati naenda kutetea Gachagua. Gachagua, kwanza wewe ni mkabila zaidi. Ulikuwa kwa serikali unaongea mambo na mlima. Wewe ni deputy president wakati ulikuwa. Badala uongee about 47 counties, unaongea about mlima peke yake. Wacha tukwambie Gachagua bwana, kiburi ndo ilikutoa serikalini bwana. Na tunakwambia Gachagua, miaka 10 utakaa kwa baridi. Kama ni kwenda kuuza, kama ni kwenda kufanya biashara, fanya biashara. Ukiangalia Mathira, Gachagua amenyanyasa kampuni moja ya kahawa. Unapata pale vijana wana kazi, kina mama wana kazi. Na Gachagua anakuja kusema hapa ati yeye ni mzalendo. Mzalendo gani? Gachagua, wewe unajaribu kujifanya wewe ndio unaweza kuexpose Ruto. Ruto atakuexpose vibaya sana.
Chukua swali, honorable member, pause a bit. Nitakuongeza dakika moja.
Kuja.
Ndugu yangu, nataka kuuliza swali hivi. Nimesikia umesema wamama wamekosa kazi juu ya Gachagua, vijana wamekosa kazi juu ya Gachagua. Niambie mambo gani nimefanya vijana wakose kazi? Gachagua ndo aliwafukuza kazi ama ndiye alifanya kazi fanya nini ikosekane? Ya pili,
Aya, Spika, niongezee ingine kwa hiyo swali. Niongezee ingine.
Ngoja.
Wacha malize, malize.
Wacha waulize.
Malizia.
Mimi niko tu sawa ndawajibu.
Order, order, Kim.
Utafanya utasahau bwana Kim, tulia.
Aya, umesema eh.
umesema, alafu swali lingine nikuulize, kati ya viongozi Gachagua sana sana unamtumu kulingana anatetea watu wa Mlima Kenya.
Tena order. Kaa chini.
Kati ya mwenye anatetea watu wake na wenye wanatetea tumbo yao, nini yenye unaweza, nani mwenye unaweza unga mkono?
Swali ingine, Spika.
Sawa, wacha nikujibu swali
Haya,
Swali ingine.
yako.
wacha jibu kwanza.
Swali yako ya kwanza.
Swali tu kwanza iko na inakinzana na hiyo kidogo.
Vile mimi naweza kukujibu bro, huko unasikiza vizuri.
Kiasi, kiasi, kiasi.
Spika, kidogo inakinzana na hiyo.
Haya, chukua hii pia ya mwisho.
Nilikuwa naomba aelezee bunge. Anasema Gachagua ndio amefanya vijana na wamama wakose kazi. Natoka Gachagua atoke kazi, atoke kwa ofisi. Ni vijana wangapi na wamama wangapi wameongezeka kwa kazi?
Haya.
Wacha nijibu. Mimi sijamaanisha, sijasema Kenya mzima. Unasikia? Nataka mnisikie vizuri. Sijasema Kenya mzima. Nimesema kule Mathira. Maana kule Mathira ndo Gachagua alinyima kampuni fulani ya kahawa, aliinyima leseni. Unasikia? Gachagua alinyima hiyo kampuni leseni. Wamama pale walikuwa wametegemea wazee wao na wazee wako jobless. Wasichana walikuwa wametegemewa na wazazi wao wako jobless. Unasikia? So Gachagua yeye ndo alifanya watu kule Mathira. Hata ukiangalia MP wa Mathira, mbona MP wa Mathira akavoti Gachagua aende? Kama MP wa Mathira alivoti Gachagua aende.
Haya, haya, malizia dakika moja.
Kwa hivyo ile kitu tunasema hivi,
Order, members.
ninasema hivi, Gachagua ako na maovu yake. Wanasema toa kwa macho yako uchafu kabla utoe kwa macho ya mwenzako. Gachagua atoe uchafu kwa macho yake kabla atoe uchafu kwa macho ya Ruto. Unasikia? Hiyo kitu tunasema hivi, awache kuja kupiga PR hapa, awache kuja kupiga PR hapa Gachagua. Tunakuambia Gachagua, whether you like it or not, utakaa kwa baridi miaka 10 hata 20. You will never be a kingpin ya Mount Kenya. You will never be a president kwa Kenya. You will never even be a women rep. Nimekwambia.
Your time is up.